Ajali za barabarani zimeendelea kuongezeka katika sehemu mbalimbali nchini na kusababisha vifo, majeraha na hasara kubwa ya mali. Hali hii imeendelea kuzua wasiwasi huku familia nyingi zikiathirika kutokana na ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Wataalamu wa usalama barabarani wanaeleza kuwa baadhi ya sababu zinazochangia ajali ni mwendo kasi, kutofuata sheria za trafiki, ulevi na pamoja na barabara mbovu. Haya ndiyo maoni ya wananchi kuhusu swala la usalama.
Jina naitwa Oscar. Maoni ya leo ningependa tuangalie mambo ya sekta ya barabara. Kitu ya kwanza kupunguza ajali, kuna ile law ilikuwa ya Michuki, safety belts. Mtu akifunga safety belt, hata ajali ifanyike, atakuwa ako safe. Kitu ya pili, kuna unroadworthy vehicles zinafaa ziangaliwe, ziende service, ziende inspection, ndio upate gari yako ikiwa kwa barabara, kila kitu iko ina function vizuri, kama ni brakes ziko sawa. Kitu ya tatu, polisi nao wa avoid kukula hongo. Juu ndio inafanya ina contribute. Juu gari unapata imebeba excess, unakuja unapeana 100 inapita. Ikienda pale ikifanya accident, wanaanza kulaumu dereva, ili hali shida imetoka wapi? Kwa polisi. Kitu ya nne, barabara zetu pia tuangalie, zimeharibika sana. Unapata kuna barabara iko busy, iko na potholes, watu wanaenda speed ya juu, so unakuja kuonea bumps hapa ama shimo, kushika brakes, hiyo inakuweka chini. Kitu ingine, tuache kuoverload magari zetu. Unapata gari imebeba sana, kwanza excess sana sana. Ukibebesha sana inakuwa either stability haiko sawa kama nini. Haya, madereva wetu pia tuache mihadarati. Unapata mtu ako kwa barabara na ni mlevi, amebeba mizigo, amebeba abiria. So vitu kama hizo tunafaa tu avoid.
Na zote naitwa Kennedy Mwangi. Mi naonelea serikali inafaa itengeze barabara. Unaona? Ikishatengeza barabara alafu iweke bumps. Unaona hizi bumps? You the moment to make a bumps inapunguza speed ya dereva. Unaona? Sasa hiyo itapunguza speed. Na the moment gari imepunguza speed hakuna accident itafanyika.
Twa Kotinyo. Kwanza ni kutengeneza barabara. Unajua barabara saa hii ni mbaya sana, na gari inaweza gonga tuseme ni mtaro ianguke, cause accident. Hiyo ingine madereva anakuwa careless, atengenezi gari asubuhi. Sasa gari inaweza kuwa imekosa brakes na bado inaweza cause accident. Ya mwisho eh? Ya mwisho ni hawa askari bana. Sasa unajua madereva wanapotea askari, unajua wasiwapee kitu. Sasa wana overspeed. Unaona? Wanaweza cause accident bado.
Wananchi wanasema serikali inapaswa kuimarisha sheria za trafiki na kuboresha barabara ili kuzuia ajali kutokea. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Ntare Sharon.